Eric Akesa anayejulikana sana kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa na pia mchapishaji wa habari kupitia mitandao ya kijamii amezua mjadala mkali baada ya kutoa maoni yake kupitia ukurasa wake wa Facebook. Kupitia ukurasa huo, Eric alitoa kauli yake kuhusiana na mwanamuziki wa Injili, hapa namzungumzia Guardian Angel, kufuatia ndoa yake na mwanamke mwenye umri mkubwa kumshinda. Kauli hiyo iliwavutia wengi na kuzua hisia mseto miongoni mwa mashabiki na wafuasi wake. Baadhi ya mashabiki wa Eric waliunga mkono maoni yake wakisema kuwa alikuwa akitoa mtazamo wake tu binafsi na kutumia haki yake ya uhuru wa kujieleza. Hata hivyo, wengine walipinga vikali kauli hiyo wakisema kuna masuala ya ndoa na mapenzi ni ya binafsi na haifai kuhukumiwa na jamii. Labda tu nisome baadhi ya comments za waliotiririka kwenye hii post ya Eric. Kuna huyu anasema kwamba "I don't see any problem there, let them enjoy." Kuna Prince Ali Big anasema kwamba "Try to marry one among those young beautiful girl you will see around, you will know reason where men out there choose peace over beauty." Kuna mwingine anasema kwamba "We my daddy, I am trying to mind my business." Na mwingine pia anasema kwamba "You remind me of the story of the prodigal son. There is something called coming back to your senses. Sometimes we are completely out of minds, but ipo siku, one day we will come back." Hizo tu ni baadhi ya comments. Hizo tu ni baadhi ya maelfu ya comments ambazo zilibubujika kwenye post hii ya Eric. Lakini mtazamaji, usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.